Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewahakikishia wananchi kuwa serikali ina mipango thabiti, madhubuti na mizuri ya kupata fedha kwa ajili ya maendeleo zaidi. Amesema hayo alipoweka jiwe la msingi la ujenzi wa barabara za juu flyover ya kwanza Zanzibar kwa awamu ya mwanzo Mwanakwerekwe, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi, ikiwa ni ufunguzi wa shamra shamra za miaka 61 ya mapinduzi ya Zanzibar.
Mambo mazuri yanakuja, na leo nathubutu kusema kwamba yajayo ni mema zaidi. Tuna mipango thabiti, tuna mipango madhubuti, tuna utaratibu wa kupata fedha kwa ajili ya kuijenga nchi yetu kila upande. Kama mlivyosikia hapa, yuko bwana mmoja kule Uzi Ng'ambwa alisema toka wakati wa sultani kuna ahadi za kujenga ile barabara na daraja lao hayajafanyika. Sasa hivi mkandarasi yuko kazini anaijenga daraja la Uzi Ng'ambwa.
Kwa upande wake, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Mohamed amewasilisha shukrani za wananchi wa Zanzibar kwa Rais Dr. Mwinyi wanaompongeza kwa shughuli kubwa za maendeleo anazozifanya. Pia Dr. Khalid amezipongeza juhudi za Dr. Mwinyi za kuendelea kuiletea nchi maendeleo.
Pia umeshaagiza tujenge bandari, kwa maana tujenge jet kwa upande wa Tumbatu, haijawahi kutokea. Wanakushukuru sana. Lakini wananchi wa Uzi Ng'ambwa waliokuwa wakilalamika kwa miaka mingi sana, nao wametuma salamu, wanakushukuru sana. Wananchi wa Mndo Kizimbani Kiboji, barabara yao wanakushukuru sana. Lakini wananchi wa Charawe Jozani Mkongoroni wanakushukuru sana. Lakini pia nimepokea salamu za wananchi wa Micheweni, wamefurahi sana. Barabara zinawekwa lami, zinamaliziwa sasa hivi na zitafunguliwa, na tumepanga ukazifungue mwenyewe.
Naye Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Makame Machano Haji amesema ujenzi wa mradi huo hadi kukamilika kwake utagharimu dola za Kimarekani milioni 19 na takriban shilingi bilioni 2 zimetumika kwa ajili ya kuwalipia fidia wananchi waliopisha mradi huo ulioelezea kuwa utapunguza msongamano wa vyombo vya usafiri katika makutano ya barabara za Mwanakwerekwe.
Barabara ya juu ya flyover hadi kukamilika kwake utagharimu jumla ya dola za Kimarekani milioni 19,10,501. Aidha, jumla ya fedha za Kitanzania bilioni 2 milioni 194 laki 797 zimetumika kwa ajili ya malipo ya fidia kwa wananchi mbalimbali ambao walilazimika kupisha ujenzi wa flyover hii ya Mwanakwerekwe.
Akitoa salamu za mkoa, mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa amemshukuru Rais Dr. Mwinyi kwa kupa hadhi na heshima kwa miradi mikubwa ya maendeleo, viwanja vya ndege vya kimataifa, masoko ya kisasa, flyover ya mwanzo baada ya miaka 61.
Tuna mambo mengi umetufanyia kwenye miundo mbinu. Sasa hivi unatufungulia mabarabara ndani ya kipindi hiki cha miaka 61 na hatimaye leo hii flyover. Naamini Mheshimiwa, flyover hii na mameru meru yatakayokuwepo hapa ni majibu tosha ya miaka 5 inayokuja kwa wananchi kuzidi kujenga imani. Mheshimiwa, tunakushukuru na tutaendelea kukuombea kwa Mwenyezi Mungu.
Zena Saidi, ASAM Online TV.